Ustadh, hapa nilikuwa nina swali.
Naam. Bismillah.
Mbona mwanamke akiachwa yu tohara tatu na akifiliwa mwanamke anakaa miezi 4 na siku 10? Mbona?
Inshallah. Ni swali zuri hilo, na wale mustashirikina, yani wale wasio kwa Waislamu huwashawishi sana wale mustashirikina. Ukisikia mtu mustashiriki ni mtu aliyosoma Uislamu kwa ajili ya nia ya kujaribu kutaka kutia doa ndani na kuwakoroga wale ambao kwamba hawakubahatika kusoma vizuri Uislamu. Sasa ulama wamekuja kujua ni kwa nini Muislamu akiachwa, mwanamke wa Kiislamu akiachwa anakaa tohara tatu, kwa sababu wanasema mwanamke atakapoachwa au atakapofanya tendo la ndoa kuna sign, alama ambayo kwamba inayokaa katika uzazi wake. Sawa. Sasa ulama wakafanya utafiti na kuona ya kwamba huyu mwanamke atakapoachwa atakikana akae tohara tatu, kwa sababu ikija ile tohara ya kwanza ama ile damu ya kwanza ikija mara kwanza, kuna percentage fulani ya alama ambayo kwamba iko katika nini, katika ule uzazi inafanya nini, inaondoka. Ile ya pili ikija, kuna percentage nyingine inaondoka. Ile tohara ya tatu, ile damu ya tatu ikija, inaondosha ile alama. Hii alama lao ikibakia akiolewa na mume mwingine kabla ile alama haijafanya nini, haijaondoka, ndio pale mara nyingi wanawake wanapata maradhi ya nini, maradhi ya zina. Sawa, kwa sababu imechanganya zile alama mbili ya mume wake na ule mume mwingine. Wewe mara nyingi chunguza sana, naangalia wale wanaume ambao kwamba wanaofanya wanawake ambao kwamba wanakwenda nje wanapata madhara, kwa sababu hata subhanallah, juzi nasikia mmoja anathibitisha kwamba kansa ya kizazi inasababishwa na uzinifu mara nyingi, yani ile maji kuwa mingi katika kizazi cha mwanamke ndio inasababisha fanya nini, kupata kansa. Kwa hivyo ndio maana Uislamu ukasema basi huyu akae asipatane na mume mwanamume mwingine mpaka ile alama ifanye nini, iondoke. Mbona katika kuacha ikaongezeka? Wanasema ile miezi mitatu inafuta zile alama, sawa, na ule mwezi mmoja na siku 10 mwanamke akifiliwa kuna simanzi ambayo kwamba anayoipata akifiliwa na mume wake, ile simanzi inakwenda inaweka alama katika nini, katika uzao. Kwa vile mwezi mmoja na siku 10 inafuta ile alama ya simanzi. Miezi mitatu ni vile vile kama katika ya kuachwa, na huu mwezi mmoja na nusu na siku 10 inafuta ile alama ya simanzi. Nadhani umejibika. Allahu aalam sawab. Na wewe bismillah, uliza.
Ustadh, mimi pia nina swali. Kama mwanamke ametoka kwa nyumba yake kwa njia ambayo haimridhishi Mwenyezi Mungu,
Aha. Subhanahu wa ta'ala. Naam.
je, mume wake
Sana.
pia atapata madhambi?
Swali zuri sana ambapo kwamba tunaona leo kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyotuambia kasiyatu na ariyatu, si ndio? Wamevaa na ilhali wako uchi. Mwanamke akitoka kwa namna ambapo kwamba haimridhishi Allah na mume akafanya nini? Mume akaona na asikanye, sawa, yeye pia atashiriki madhambi kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu mke yuko chini ya nani? Yuko chini ya mume. Lazima mume wewe ndiwe na sulta juu ya ule mke. Ukinyamaza wewe unashiriki madhambi. Nadhani umejibika. Allahu aalam. Naam.
Ustadh, pia mimi nina swali.
Bismillah.
Kama mfano mi niko mji huu huu, alafu pakatokea swala ya jeneza katika mji huu huu, alafu ile sehemu iko siwezi fika, je, naweza swali swalatul ghaib?
Sana. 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 Mashallah. Ni swali zuri. Mara nyingine zakawa kama hivyo ulivyosema, labda mtu amekufia mbali huko na wewe kwenda ni gharama, ni shida, mivua, sawa, hali kidogo si mzuri labda. Je, basi mimi niko hapa hapa tuacha mimi nimswalie. Na tukiwa katika mji mmoja, haifai kumswalia mtu salatul ghaib mkiwa katika mji mmoja. Kinachofaa ni nini? Kinachofaa baada ya kuzikwa unaweza kwenda pale katika kaburi lake na ukamswalia pale kama alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikufa mwanamke kwa kisafisha msikiti, Mtume akauliza kwa wapi yule mwanamke? Akaambiwa amekufa. Duluni ala qabriha, nijulisheni juu ya kaburi lake. Akaambiwa ni hili. Mtume akaenda akamswalia. Hakumswalia msikitini, alienda akamswalia pale pale katika kaburi. Katika kaburi inaruhusiwa, lakini kumswalia salatul ghaib msikitini haifai. Ikiwa iko mbali hiyo inajuzu. Allahu a'lam. Naam, nadhani umejibika. Naam.
Ustadh, mi pia nina swali.
Bismillah.
Kwa mfano sijaswali swala ya dhuhuri na alasiri, na sasa nataka kuilipa, nitaanza na gani?
Sana sana. Mashallah. Ni swali zuri hili kwa sababu na ni muhimu sana watu walifahamu swali kama hili, kwa sababu watu siku hizi vile ulimwengu umebadilika, watu wako kwenye masafari kila mara, watu kwenye biashara kila mara. Sasa hasa kuna watu wale ambao kwamba usafiri kila siku.
Amefika mahali kweli hata sasa ataka kulipiza dhuhuri, na bora zaidi ni aanze ile ya dhuhuri kisha aswali ya asri. Lakini lau mathalan ataswali asri kisha aswali dhuhuri, swala yake ni sahihi. Ile bora zaidi ni aanze na nini? Na salatu dhuhuri ile ya kwanza. Allahu a'lam. Shukran, jazakumullahu khair.